Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, na leo kama kawaida tunarudi tena kukuletea nyingine tena ambapo nakusanua kile ambacho unapaswa kukipata mtazamaji wetu. Na tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuileta hii tena ambapo mimi na wewe tunakutana siku ya leo afu nakusanua kama ilivyo kawaida. Na Sanuka leo kama ilivyo ada tunakuletea movie moja amazing sana ambayo bila shaka imeteka hisia za wengi sana duniani. Na katika siku ya leo tutakuwa tunatazama movie maarufu sana duniani ya Squid Game. Series inayosumbua zaidi lakini yenye kuvutia katika mtandao kutazama movie wa Netflix. Movie yenye michezo ya watoto lakini yenye hatari na kutisha, michezo ambayo hitimisho lake ni umwagaji damu wa kutisha sana. Na hiyo haimaanishi kwamba tuna majibu ya maswali muhimu ambayo yamekuwa yakizunguka vichwani mwetu, na hapa nitakupa majibu ya maswali 8 ya muhimu ambayo watazamaji wengi wa Squid Game wamekuwa wakijiuliza mara baada ya kutazama series hiyo maarufu zaidi kutoka Korea ya Kusini. Story inayofuata ni kukusanua na kukuweka sawa ili uweze kuelewa Squid Game. So kama hujaitazama episode zote 9 za series hii, na kushauri uende kuitazama then utaelewa naongelea kitu gani. Lakini kabla ya yote, utakuwa una show love sana kama utasubscribe katika channel yetu ya Nick Story, alafu utakuwa unabonyeza alama ya kengele, alafu kisha uta turn on notification kuhakikisha kwamba upitwi na updates yoyote kutoka hapa, na utakuwa umeshow love ya kutosha. Na hapa naenda kukupa lile swali la kwanza ambalo limekuwa likizunguka sana kwenye vichwa vyetu. Na swali la kwanza, Squid Game ilitoka lini? Episodi zote 9 za Squid Game ziliachiwa rasmi kwenye mtandao wa kustream movie wa Netflix mnamo tarehe 17 Septemba mwaka huu. Na kwa mujibu wa Netflix wenyewe, Squid Game imevunja rekodi ya streaming katika launch zote za series kuwahi kufanywa na mtandao huo. Ni series ambayo imekuwa inasumbua sana na bila shaka imeweka rekodi ya mauzo dhidi ya series zote ambazo ziliwahi kuachiwa na Netflix katika siku ya kwanza ya launching. Kama ukitazama show nzima ya Squid Game utafahamu kabisa game haijaishia kwenye episode ya 9 na ni kama vile inaendelea. Lakini pia future ya mshindi Seong Gi-hun ambaye jina lake halisi ni Lee Jung-jae imewekwa njia panda. Je, tutakuja kujua ni nini kilifuata baada ya kushuka kwenye ndege ile? Bado hatufahamu jibu lake, au labda ipo season ya pili. Mwandishi maarufu lakini pia director wa series hiyo Bwana Han Dong-hyuk amekuwa akisema mara kwa mara kila anapohojiwa na mitandao mbalimbali kwamba inawezekana akarudi tena kwenye big screen na series nyingine kabla ya kuitatua hatima ya Squid Game, na anasema bado hajawa na plan nzuri ya mwendelezo wa Squid Game ya pili, na anasema inachosha kila anapofikiria kuhusu hilo, na inawezekana pia asifanye Squid Game peke yake bali ashirikiane na watu wengine, na ni nafasi ya wazi kwa waandishi wengine, na pia angependa kupata directors wengine mbalimbali ili waweze kushiriki kwa pamoja katika series ya pili ya Squid Game. Na bila shaka tunaamini kwa mafanikio makubwa ya Squid Game, wakurugenzi wa Netflix watahitaji kupata kitu zaidi, na ni matarajio yetu wataweka mpunga zaidi kwa Mr. Dong Hyuk ili aweze kufanya mambo zaidi. Na bila shaka Squid Game inaweza kuwa novel kali sana ama kufanya kitabu kitamu mno, lakini habari mbaya ni kwamba hauwezi kwenda bookstore na kupata kitabu kinaitwa Squid Game. Na director wa Squid Game Bwana Dong Hyuk amekuwa akisema kwamba idea ya kutengeneza Squid Game alipata mwaka 2008 kutoka kwenye kitabu cha vichekesho ambacho kilikuwa kinahusiana na watu ambao walikuwa wakicheza michezo iliyokithiri, lakini hajawahi kutaja jina la kitabu hicho. Lakini pia inawezekana isiwe ni kitabu kimoja, kwa kuwa inasemekana amekuwa mpenzi wa kusoma vitabu vingi vya vichekesho, na kuna watu wengine wamekuwa wakifananisha Squid Game na filamu ya Kijapani iliyotoka mwaka 2014 inayofahamika kama As God's Will, ambayo imeongozwa na director Takashi Miike. Filamu hiyo pia inahusiana na michezo hatari ya vifo ikiwa katika muonekano wa michezo ya kitoto kama ilivyo Squid Game. Lakini director wa Squid Game amekanusha kutumia idea ya filamu hiyo ya Kijapani, na amesema amekuwa akiandaa Squid Game kwa muda mrefu hata kabla ya kuachia filamu ya As God's Will.
Kiuhalisia hakuna mashindano ya michezo hatarishi ya Squid Game ambao watu huwa wanauana kisha kulipwa kwa kucheza michezo ya kitoto. Mimi naamini hivyo. Michezo mingi ya kitoto ambayo hata kama iko katika muonekano wa kivita, kuruka vyumba ama kuuawa, huwa ni katika hali ya kumfanya mtu kumakinika, lakini mwisho wake huwa hakuna madhara, vifo ama kumizana. Na director Dong Hyuk amekuwa akikiri kwamba amekuwa mpenzi wa michezo aina hiyo tangu utotoni. So kwa maana hiyo basi Squid Game ni michezo ya kweli. Lakini utofauti wake mkubwa katika uhalisia dhidi ya michezo hii ya watoto wanaocheza mitaani ni kuwa Squid Game ni michezo ya vifo na kugombania mabilioni ya shilingi. Ukitizama series ya Squid Game, shindano la kwanza liliitwa Mwanga Mwekundu, Mwanga wa Kijani, ambapo badala ya binadamu kuwa anagundua nani anafanya movement wakati wa mwanga mwekundu, kazi hiyo ilifanywa na mdoli mkubwa wa kustaajabisha wenye umbo la mavazi ya binti wa shule. Na ukweli ni kwamba mdoli huo upo, lakini pia haukuwa umetengenezwa maalum kwa ajili ya Squid Game, bali ulikuwa katika jumba la maonyesho la Jincheon College. Na mtandao wa Korea Boo uliandika kwamba mdoli huo umerudishwa katika jumba la maonyesho tena, japo mara hii ikiwa hauna mkono mmoja. Na hiyo inafurahisha sana. Inaonekana ile michezo ya kutisha Squid Game haikuishia kwa washiriki tu wale, inaonekana hata ile doli lenyewe lilipata kashikashi. Waendeshaji wa michezo ya Squid Game waligawa business card zenye alama ya maumbo mbalimbali kama duara, pembe tatu na mraba kwa upande mmoja, huku upande mwingine kuonyesha namba ya simu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya mwaliko wa kushiriki Squid Game. Na break news ni kwamba namba hiyo imezua kizaazaa kwa mmiliki wake, maana inasemekana kwamba wakati timu ya Squid Game inabuni namba hiyo hawakuhakiki kama ni namba ambayo inatumiwa na raia wa Korea Kusini, ambapo imempelekea mwanadada huyo mmiliki wa namba hiyo ya simu kupokea simu nyingi sana kutoka kwa watazamaji wa Squid Game. Lakini good news ni kwamba serikali ya Korea Kusini wametangaza kumpa mwanadada huyo fidia ambayo inakaribia milioni 95 za Kitanzania, na mtandao wa Netflix wametangaza kufikiria kuibadili namba hiyo. Walinzi katika series ya Squid Game wanavaa mavazi mekundu na yeyote ambaye sura yake itaonekana anakuwa terminated. Nadharia mbalimbali za mitandaoni zimekuwa zikielezea jinsi walivyokuwa wakiajiriwa. Na ukimtizama mwigizaji mkuu Son Ji-hoon alikuwa akicheza mchezo unaoitwa Ddakji, yeye pamoja na recruiter aliyekuwa akiwashawishi kuingia kwenye game. Na kama ulikuwa hujui, Ddakji ni mchezo maarufu sana nchini Korea ambao unahusika na kupindua upande mmoja hadi mwingine wa karatasi au karata. Na ukitazama kwa makini, Ji-hoon alichagua karatasi ya blue dhidi ya ile nyekundu. Wataalamu wa mambo wanasema Ji-hoon alivyookota karatasi ya blue kutoka kwa Gong Yoo na akaamka akiwa na sare ya blue. Kwa majibu ya wataalamu wa mambo ni kwamba angechagua karatasi nyekundu, basi angekuwa mmojawapo wa wale walinzi wa Squid Game walio katika sare nyekundu. Hapa tumejaribu tu kuwaza kwa haraka haraka kwamba wale walinzi wa Squid Game wao waliwezaje kupata ajira kama sio kwamba na wao walipewa karata, ila wao walichagua nyekundu. Hatuna hakika sana, ila tunajaribu tu kukusanua ili na wewe ujaribu kuangalia nje ya box kwamba tumeona movie imeanza na kuna watu wana sare zile za kijani ambao ni akina Ji-hoon na wenzake, lakini walinzi wakiwa katika zile sare nyekundu. Sasa tunajiuliza kwamba wale walinzi walipataje ile kazi? Ina maana wao walichagua karatasi nyekundu kama wengine walivyochagua zile za blue. Ukitazama mwishoni kwa makini, Ji-hoon ndiye mshindi wa game, na tunathibitisha hilo kwa kuwa ndiye aliyetoka akiwa mzima kati ya washiriki wote. Na baada ya kumalizana mastermind wa mchezo ambaye ni babu yule, Ji-hoon alitengeneza nywele zake kuwa nyekundu katika mfumo wa walinzi wa Squid Game, na kisha akaonekana akielekea kwenye ndege kwa safari ya Los Angeles ili kuungana na binti yake. Lakini wakati akiwa anataka kuelekea kwenye ndege, akamwona yule recruiter aliyekuwa akiwashawishi kuingia mchezoni akiwa anamshawishi mtu mwingine kuingia kwenye mchezo, na Ji-hoon akatoa kadi Kabla hajafika kwenye ndege akapiga namba fulani, alafu kisha akasema na kwenda kuwafuatilia wote. Hata kama director ataonekana hana haraka ya season 2, ila hii ni setup nzuri sana endapo ataamua kuwa na mwendelezo. Lakini vipi kuhusu kaka wawili ambao ni afisa wa polisi Hwang Jun-ho ambaye jina lake halisi ni Wi Ha-jun, ambaye aliingilia mchezo akiwa anamtafuta kaka yake ambaye ni In-ho. Jin-ho anafanikiwa kutoroka mpaka nje, lakini anaonekana anauawa na frontman ambaye tunamtambua kama meneja wa mchezo wa Squid Game, ambaye pia tunagundua ndiye kaka yake ambaye alipotea, na pia tukimtambua kaka yake huyo kama mshindi wa Squid Game kwa mwaka 2015. Ukitizama kwa makini, Jin-ho alipigwa risasi ya bega na kisha akadondoka kwenye maji, so inawezekana pia hakufa. Kwa maana hiyo, watazamaji wa Squid Game bado tumepigwa na kitu kizito sana. Na ukweli wa yote hayo, tuendelee kumsubiria fundi wa mambo director Hwang Dong-hyuk. Kwa leo imetosha sana mimi kusanua hayo nane. Na bila shaka kwa wale ambao hujatazama niwaambie, ukienda kuitazama movie alafu karudi kucheki analyze, utakuwa unaelewa hapa tunamaanisha nini, na utakuwa umetisha sana kama utarudi hapa utasubscribe kisha utaacha comment yako chini hapo ili tuweze kushare ni kitu gani ambacho wote tumefikia kwa pamoja kwa makubaliano ama kukatana katika fact fulani. Mimi nimejaribu kuanalyze ili kuhakikisha wewe haupitwi na kile ambacho hupaswi kupitwa katika Squid Game. Mpaka time nyingine tena ambapo nitaweza kukuletea sanuka nyingine. Hatujajua kama itakuwa ni ya movie kila au maana ya kitu gani, lakini unachotakiwa kufanya ni kustay tuned tu na kuhakikisha kwamba unaifuatilia Nick Story mara kwa mara ili kuweza kupata mambo matamu sana. Mpaka time nyingine, na naitwa Emmanuel Klacha wa Nick Story.